Inayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba. Bado tupo kwenye mwendelezo wa kile ambacho kimetokea Kariakoo, maafa yaliyopelekea kuporomoka kwa ghorofa na kusababisha vifo na majeruhi. Yapo mengi ambayo yameendelea kuripotiwa kuhusiana na maafa hayo, lakini leo nimeona tuangazie pia katika msingi wa masuala ya kisheria. Yako mengi ya kisheria kuzungumza kwenye hili, lakini kingine ambacho nimeona ni kikubwa na tunapaswa kufahamu na kimeibua hisia na maswali mengi mitandaoni ni baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kumwagiza Waziri Mkuu ya kwamba zinaongezwa saa nyingine 24 za uokoaji baada ya saa 72 ambazo anasema zipo kwenye utaratibu kukamilika. Watu wakawa wanajiuliza saa hizi 72 zipo kwenye utaratibu upi, ni wa kisheria, na kama sheria ni ipi, ya ndani ama ya kimataifa, standardi za aina gani ambazo zimezungumzwa hapa. Lakini maswali mengine ikawa endapo itatokea saa 24 zimekamilika na bado tunahisi ama kuna kuwa na uwezekano wa watu kuhisi pengine kuna watu wako chini, zoezi litasitisha ama litaendelea? Lakini sheria hii kisheria iko vipi hii? Nalo pia nimeona sio mbaya kama tutalipata kwa upande wa kisheria, na nimebahatika kuzungumza na wakili wa Mahakama Kuu Ferdinand Makore, anatufahamisha kuhusiana na hili. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan naye ametangaza kuongeza saa 24 za uokoaji wa Kariakoo. Ametangaza hii tarehe 19 mwezi huu 2024, akasema anaongeza saa 24 na hii ni baada ya 72 ambazo zinatambuliwa. Nilikuwa na nukuu ile taarifa ambayo rais alisema maelekezo yake, hata anamtoa maelekezo kwa waziri mkuu. Hapa nikatamani kujua watu baada hiyo wamekuwa na maswali kwamba taratibu, unasema kwa mujibu wa utaratibu muda wa uokoaji una muda maalum wa saa 72 unatakiwa usitishe kwa maana ya siku 3, lakini rais akaongeza muda. Kwanza huu utaratibu unaosemwa hapa kwenye taarifa hii umetokana na nini hasa? Umetokana na sheria zetu za Tanzania ama sheria za kimataifa? Lakini la pili, endapo huo muda umewekwa kisheria wa saa 72 unaisha, tumeona rais amezungumza, ni rais pekee ana mamlaka hayo ya kutoa oda kuongeza siku, ama kuna kiongozi mwingine yote anaweza kuwa na mamlaka kutoa siku za kuongeza siku hapo? Na endapo siku zinazoongezwa kama hivyo hiyo saa 24 zinapoisha, zinaweza kuongezwa nyingine, au kwa sababu taratibu unasema hivyo tunamaliza? Kwa sababu tumeshuhudia mara kadhaa wako watu wanafanikiwa kuokolewa ndani ya siku 7, siku 5 wakiwa kwenye kifusi, na ushahidi watu wanao. Mara nyingi tumekuwa tukiripoti hizo taarifa, na hata baada ya hii taarifa watu wamesema bwana, sasa inawezekana mtu akaokolewa siku 7 akiwa hai, ingawa ni ngumu, lakini kwa kudra ya Mwenyezi Mungu inatokea. Sasa tukisitisha itakuwaje? Karibu sana bwana.
Asante. Sasa masuala hayo ni ya kisheria na yanasimamiwa na ile sheria ya maafa, sheria ya usimamizi ya maafa ya mwaka 2022. Ukisoma ile sheria kifungu cha 7 kimempa mamlaka waziri mwenye dhamana na maafa, na waziri mwenye dhamana na maafa kwa mujibu wa sheria ile ni waziri wa nchi. Sasa waziri wa nchi ndiye mwenye mamlaka kwa mujibu wa sheria kutangaza kwamba haya ni maafa na kutoa maelekezo yoyote ambayo yatatumika katika zoezi zima la uokoaji. Na ile sheria haijatoa muda kwamba ni muda upi utumike katika zoezi la uokoaji, lakini sheria inamtaka waziri atakavyoona inafaa atatangaza na muda, atakavyoona inafaa atatangaza na muda. Kwa hiyo kama muda ulishatangazwa ni masaa 72 ya uokoaji. Sasa kama haya mamlaka ya waziri yako hapo, lakini kama president, kwa sababu rais ni comforter, national comforter, ni mtu ambaye anatia moyo watu wanaoongoza. Ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yote nchini na mambo ya usalama nchini. Kwa hiyo kama ataona in her opinion kwamba kuna haja ya kuongeza muda, anaweza kumwamuru waziri ambaye ni mtu ambaye anamteua yeye, kwa sababu unajua ile sheria imempa kazi, imempa mamlaka waziri, na waziri hajapewa time, yani hajapewa muda na sheria, ila yeye mwenyewe ataamua muda gani ambao utatumika. Kwa kama alitoa masaa 72, rais ana mamlaka ya kuongeza muda. Sasa muda gani ameongeza, kama unatosha au hautoshi, ni busara ya mheshimiwa rais. Na kama ameona watu wanamerespond kwamba zipo kesi ambazo watu waliokolewa mpaka siku 7, nadhani anaweza akalizingatia hilo, lakini kwa mujibu wa sheria mwenye mamlaka kutangaza muda ni waziri mwenye dhamana, na nafikiri saa 72 ambazo zinatajwa Na Mheshimiwa Rais, hizo ni international standards.
Kwa level za kimataifa kabisa.
Yani hizo ni level za kimataifa katika majanga, yani zile protocol za kimataifa zinasema kwamba angalau na neno ni at least 72 hours, angalau masaa 72, wakiamini kwamba ukifanya uokoaji chini ya masaa 72 kuna watu ambao unaweza ukawaacha hai kwa sababu umepunguza muda zaidi. Kwa hiyo angalau 72, sio kwamba yasizidi masaa 72, angalau ufanye ndani ya masaa 72. Kwa hiyo kama utasema sisi tunafanya ndani ya masaa 90 ni sawa, kwa sababu umepewa muda ambao unakuruhusu kuongeza muda. Kwa hiyo kama Mheshimiwa Rais amezingatia hilo, maana yake amezingatia pia standard ya kimataifa ambayo inataka majanga kuratibiwa na uokoaji ufanyike si chini ya masaa 72.